Yaani nataka kila mtu leo amshukuru Mungu, sio kwa sababu amekupa kila kitu, na huwezi kupewa kila kitu, ila vichache ulivyopewa, uhai ikiwa ni jambo la kwanza, afya na nguvu ikiwa ni jambo la pili. Hebu tumtafakari Mungu leo kidogo zaidi. Tuache yale mahubiri yetu binafsi leo. Hebu tumtafakari Mungu kidogo. Unajua Mungu ni Mungu hata kama hujapata gauni zuri, anabaki kuwa. Hata kama umekuja kanisani huna wigi kama alilovaa mwenzako, lakini umekuwa ukilitamani miezi 6 sasa, na maskini mwaka umekata, hujaweza kulivaa, hata ulipanga ungevaa wakati wa Krismasi au mwaka mpya, nako pia imeshindikana. Umeingia Januari uko namna hiyo, kisa sijapata wigi. Lakini mbona yule amebadili mawigi matatu mfululizo? Lakini Mungu anabaki kuwa Mungu hata bila ya wigi. Hata ungetamani kuvaa suti kama hii au kama hiyo uliovaa, lakini ikashindikana, ukaona mwenzako ameivaa, ni lazima tu ukija leo wiki ya adhimisho umshukuru Mungu, hata haja kuacha ukaja uchi. Malalamiko yanasababisha kurudisha baraka zetu nyuma, tena yanazifukuzia mbali kabisa na sisi. Dawa ya moyo usio na shukrani, dawa yake ni nini? Kata misaada yote. Kwa hiyo Mungu anakata nini? Yote. Sababu Yesu ndio atusaidiaye. Anakata. Lakini unatakiwa kumshukuru kwa vile tulivyovipokea.